Budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo kukutana sote hapa wanatabasamu, bila kusahau siku ya Idi nne wanatabasamu sote tutakusanyika kutuwakilisha maskani yetu hii. Tutakuwa na mechi na wapinzani wetu pale Ukipinda Mbuzi moja mmoja. Hii mechi si ya kukosa. Tunakuombeni ndugu wadau, mashabiki wote, tutakuwa ndani ya uwanja wa Nyamazi. Ombeni washabiki, tunakuombeni mje kwa wingi, kutokana kutakuwa na uvutio kama vile kutakuwa na beni ngoma, bila kusahau hivyo vijora ndo kama vyote. Sisi tukiwa kama wachezaji wa Tabasamu tunawataarifu kuwa timu pinzani waje kwa kujipanga, waje kwa kujipanga. Muziki tunaotoka nao hapa mpaka tufikia Nyamazi sio kitoto, maana kuangalia takwimu mechi tatu mfululizo wametufunga moja, tumewafunga mbili. Kwa hiyo wajipange sana tu, kutokana na huu utakuwa ni ushindi wa kishindo, maana wazee, kutokana na wazee wa kike wa kiume, wachezaji wetu wote wakubwa wanatuamini, wametuomba kama sisi wachezaji wadogo tuwakilishe maskani. Timu ambayo tunaenda kukabiliana nayo ni Mzizima pale. Kwa tunakuombeni sana, hii mechi msije ikawa ya ovyo.
Tunaomba washabiki wote ndani ya mtaa Jang'ombe na sehemu zote zote za mbalimbali, watakuweko wachezaji kama Abdulaziz maarufu kama Njinja anachezea timu ya Mafunzo, atakuwa mchezaji kama Ndaba pia anatokea hapo hapo Mafunzo, atakuwa kama mchezaji Atibu Ameri Atibu maarufu kama Messi anachezea timu ya taifa hapo Taifa ya Jang'ombe. Yaani kifupi wachezaji wengi kabisa ndani ya Zanzibar na nje ya Zanzibar pia atakuweko, bila kusahau pia atakuweko kocha wetu mkuu hapa Zanzibar Richard. Na katika upande wa burudani zitakuweko ngoma mbalimbali kutoka hapa mpaka siku ya mechi uwanja wa Nyamazi, itakuweko kama beni, na tukirudi pia kwanza tukirudi mpaka tunapoendelea pia itakuweko kama mfano rusha roho na ngoma mbalimbali pia zitakuweko.